Vikari wa watawa, Baba Innocent, waheshimiwa mapadri wote, mama mkuu pamoja na watawa wote wa kiume na wa kike, pendwa sana sista wetu Moses pamoja na pacha wenzako, mama na taifa lote la Mungu katika kusanyiko hili. Kristo tumaini letu. Nakumbuka nilipokuwa padri mdogo mdogo kama nani wa kwenu hapa watoto, padri nani mdogo mdogo hapa, Mapendo Basi nilipokuwa hapa mdogo kama Mapendo, nilikuwa nauliza watoto wangapi wanataka kuwa sister, wananyosha mikono wengi, na Sister Moses alikuwa ni mmoja wapo. Kila siku nani anataka kuwa sister, ananyosha. Na Selina na Kiliana, hawa hapa wote nataka kuwa hata sister. Sasa walikuwa ni wengi kweli, kama nyinyi mlio wengi watoto, lakini wakafika hawa watatu tu, wale wengine wote waliishia, wakaenda na maisha mengine. Basi ninafurahi sana kwamba kweli Moses amekuwa sister, alafu eti leo baada ya miaka 25 anamshukuru Mungu kwa maisha ya usista. Si jambo kubwa kabisa kwa yaani kwangu kwa kweli nilipambana naye kweli, tuonyeshe njia hivi na hivi na hivi, twende hivi mwanangu, twende hivi, ukienda huko utapotea, twende hivi. Najisikia furaha kweli kwamba sasa ni sister. Alafu ni msomi, amesoma sheria, ni mwanasheria maarufu kabisa na ni mwalimu. Umesikia kuna padri amemfundisha huko, sister padri amekaa chini anamfundisha na anafanya mtihani. Kwa hiyo ni mtu mkubwa kweli katika shughuli anazofanya katika utume Mungu aliompa. Sasa mimi wakati mwingine nauliza watoto, nyie watoto wangapi mnataka kuwa sister? Ananiambia aha. Nilikuwa nauliza watoto fulani, sio ninyi. Sasa nauliza, au nakuta mtoto unataka kuwa sister, ananiambia sitaki. Kwa nini unataka kuwa nani? Nataka kuwa mwanasheria. Nikamwambia hata sister anaweza kuwa mwanasheria. Uongo. Na ni kweli. Mwingine anasema mimi nataka kuwa daktari, sitaki kuwa sister, nataka kuwa daktari. Lakini kuna masista madaktari. Hivi kama wako hapa, naomba kama kuna sister daktari yote hata muuguzi tu, hebu simama watoto waone. Unaona hao ni daktari mkuu wa huruma yuko pale, madaktari hao ni madaktari wote hao. Kumbe masista wanakuwa madaktari. Mimi nataka kuwa sista, nataka kuwa daktari, lakini kuna sister daktari, unakuwa daktari na kuna sister. Umesikia watoto eh? Kwa hiyo hizo nafasi unazotakiwa, hata kama unataka kuja kuendesha ndege, basi unaweza kuwa sister unaendesha ndege, huwezi kujua. Kwa hiyo la maana tu ukubali kwamba mimi nataka kuwa sister. Usikatae kama una wito, lakini ningependa kuwa daktari na wito ningekuwa mwanasheria. Si huyu mwanasheria sasa hapa. Kwa hiyo ni watoto, ukitaka kuwa sister basi na kile unachotaka kusomea inawezekana kabisa. Kwa hiyo sasa nashukuru sana kwa kuonyesha mfano. Alafu kuna walimu wengi pia, walimu. Hebu walimu wasimame, masista walimu. Hebu angalia walivyo wengi, hebu angalia walivyo wengi. Unaona watoto eh? Sasa ndio, na wengine kazi, waandishi, wahandisi, mambo ya pesa, wanashika pesa za mashirika na mashule na nini na mataasisi wako hapo hapo wanaoshika pesa. Unaona za shirika na za taasisi. Kwa hiyo kazi ni nyingi za kufanya. Kwa hiyo usiseme kwamba eti nyewe watoto mimi nataka kuwa sijui nani, sitaki kuwa sister. Unaweza kuwa sister lakini ukawa na kazi hiyo hiyo. Ni yote hayo nilitaka kuambia tu wanangu, kwa sababu Sister Moses kwa kweli asante kwa hujaniaibisha. Asante sana. Na Selina na Kiliana, asante sana. Kweli mlipambana, basi na ninyi wengine Mapacha, hongereni sana, Mungu